Duka nilipokuwa nanunua, nilipolipia yale masofa yangu na godoro ni pale pale Majumba Sita, kuna maduka pale anauza furniture. Basi nikafika pale nikamwambia yule jamaa, unamkumbuka nilipata matatizo kidogo. Ah, pole bana. Nikamwambia asante, lakini nitarejea tu vitu vyangu, bado nafuatilia chumba. Akasema sawa. Sasa nilipofika pale nikakuta kuna kijana yupo amekuja na haisi pale. Ile haisi ni kama vile wanafanya mauziano, umeona? Wanaambizana milioni 10, alafu ile haisi niliangalia bado mpya kabisa, ina namba D, yani bado mpya inang'aa. Nikasema hii haisi super roof hizi milioni 10 tu hii gari, mbona gari bado mayai. Basi baadaye kuna kakijana sasa kalikuwa pale ndo kanafanya biashara na mtu. Basi nikaona pale wanalipana pesa, baadaye wakaondoka. Huyo kijana alikuwa na kadi ameshikilia mkononi, wakaondoka huyo dogo, wakapanda kwenye hiyo haisi wakawasha, wakaondoka na huyo jamaa. Hata kumbe yule dogo ni babake na huyo jamaa ambaye anauza pale masofa. Baadaye nikamwambiaje yule mzee, mbona hii gari inauzwa bei ndogo namna hiyo? Akaniambia, huyu mwanangu huyu kazi yake ni kupiga magari, waga ni mwizi wa magari, anaibaga magari hapa Dar es Salaam, yani hiyo ndo kazi yake. Ni kipaji chake huyo. Nikamwambia kwa hiyo hiyo gari ni ya wizi? Akasema ila hapo imeshabadilishwa badilishwa hapo, ndo ameuziana hiyo. Nikasema du, kumbe. Basi akaniambia, basi mimi nikawa najiuliza kumbe hapa Dar es Salaam unaweza ukafanya hata hii kazi hizo za kuiba magari na ukapata pesa. Basi mimi nikawa nimeondoka, nikamwacha pale, nikaenda nikarudi zangu kule lodge. Kesho yake yule mwenye nyumba alikuwa anataka kuondoka, akanipigia simu, bana njoo nikukabidhishe kwa huyu mama, nimeshampa hela. Nikaenda kwa yule mama akawa amenikabidhisha pale. Basi nikapewa funguo za ile nyumba, nikasafisha safi, nikafagia mle ndani, nikawa nimeenda mjini, nikachukua kile kigari kile kidogo ambacho kinapakia vitu. Basi nikawa nimepakia yale masofa yangu mawili, nikapakia na godoro, nikanunua na neti, nikaondoka, nikaenda mpaka pale, nikaweka godoro chumbani, masofa nikaweka pale sebuleni mawili. Basi nikatulia sasa nifanye kazi gani sasa Dar es Salaam? Basi kawa ikifika asubuhi mimi naondoka, tunaenda pale kwenye ile duka nililonunua masofa. Tunaenda tunakaa tunapiga stori sana na yule mzee anayeuza pale, tunapiga stori mpaka jua linazama. Naondoka, naenda kwangu, nanunua magazeti, naenda kwangu, nakaa nasoma, nakuwa natafuta sasa kazi mle kwenye magazeti, sioni. Hivyo hivyo kesho yake tena naenda pale mchana, napiga stori, narudi. Sasa ile hela nikawa naitumia inazidi kufanya nini, kupungua. Nikasema sasa hapa nijibalance kwenye swala la kula. Nikawa naondoka, natoka nyumbani asubuhi, naenda nalala mpaka saa 4. Nikishaamka hiyo saa 4 napita, kuna sehemu hivi kulikuwa na kama ka banda banda wanauza chakula. Nafika pale nanunua miogo, nanunua na maharage na chai na kunywa mpaka usiku. Ikifika usiku nanunua tu hata kipande cha muhindi, walikuwa wanauza mahindi haya vipande vipande wanachoma. Nanunua kipande cha muhindi na maji ya 300, kuna vichupa vile vya 300 vile vya maji Dar es Salaam. Nanunua kwa kachupa ka 300, basi nakunywa na lala hivyo hivyo, kwa sababu bado nilikuwa sijapata kazi ya kufanya. Basi nimeishi mazingira hayo. Baadaye tumie nikamwambia yule mzee, unajua bana, mimi sina kazi, alafu nataka niende kwa nitafute mafundi ili niende nijifundishe niende nikaongea nao angalau nione natengeneza, kwa sababu mimi huwa natengeneza vitu vya umeme. Akaniambia hebu tuende kwangu kwanza, kuna TV yangu inanisumbua. Akawa amenipeleka kwake. Ni sehemu moja panaitwa, tukapanda gari tukaenda mpaka Mombasa. Tukafika Mombasa tukashuka, tukachukua tena bajaji tukaenda sehemu panaitwa kwa Mkolemba, pembeni kabisa ya pembeni kidogo ya pale Mombasa. Tukafika kule kwa Mkolemba ndo kwake, tukaenda nikakuta kweli TV. Sasa ile TV ilikuwa haiwaki, inawaka lakini haitoi picha, ilikuwa na ruzi tu. Basi nikaikagua nikagundua ina ruzi, nikamwambia hapa inatakiwa kuna vitu nikanunue vya kufanya, ninunue gani, alafu ninunue na kuna soda waya, alafu ninunue na ni cha kufungulia nilikuwa nacho, nilikuwa na tester, alafu nije nikutengenezea. Akasema sawa, twende Kariakoo. Tukaenda Kariakoo nikanunua vile vifaa, nikarudi, akatoa yeye hela yake, nikawa nimenunua vile vifaa nikamtengenezea pale TV kapona. Basi akafurahi, akaniambia sasa si bora wewe unafanya hii kazi, nenda kule kuna sehemu kule wako mafundi panaitwa Machinga Complex kule. Ukifika kule kuna mafundi wapo kule, wao unaweza ukaongea nao alafu mkakubaliana ukawa unafanya nao kazi. Nikasema sawa. Basi kesho yake nikapanda daladala nikaenda mpaka huko Kariakoo. Akaniambia ukifika kabla hujaenda Kariakoo unashuka sehemu moja panaitwa Karume. Basi nilipofika nikashuka pale Karume nikaulizia, wakaniambia shuka tu hivi, wakanielekeza. Nikaenda kweli nikakutana na hilo jengo ni ghorofa, ni la ghorofa hivi, jengo kubwa wanaita Machinga Complex. Basi nikapanda pale ngazi nikauliza, hivi mafundi wanapatikana wapi hao vitu redio. Wakaniambia panda ghorofa ya 3. Nikapanda mpaka kule ghorofa ya 3 kweli nikakuta mafundi.
Sasa nilivyowakuta wale mafundi nikatembea tembea nikamkuta mzee mmoja hivi anatengeneza tengeneza pale hivi. Nikawa nimeongea naye. Sasa yule mzee nikaona kiwango chake ni kidogo sana vitu anavyotengeneza, yani ni vya kiwango cha chini ambacho kitashusha tu kiwango changu cha ufundi. Nikaona huyu hawa hatuwezani hawa, nikaondoka. Akaniambia jitahidi kesho uje bana tufanye kazi. Nikamwambia sawa, mimi nitakuja. Akaniambia jitahidi uje bana tufanye kazi hapa hapa, kazi tutapata. Sasa vitu alivyokuwa anatengeneza, alikuwa anatengeneza headphone vya simu, hizi headphone za simu anachomea. Nikaona huyu mimi hicho sio kiwango changu. Nikaondoka. Sikumkatalia, nikamwambia tu kesho nitakuja. Nilivyoondoka sikurudi tena. Basi nikawa naenda tu pale kwa yule mzee, tunapiga naye story. Sasa siku moja akaniambia, sasa kama hauna kazi nikuunganishe na huyu kijana wangu, maana wewe umesema ni driver. Nikamwambia ndio. Nikuunganishe na huyu kijana wangu, sasa mimi awe na akiiba magari wewe unafanya hata kazi ya kuwa unaendesha kwenda kuyaficha. Unakuwa dereva. Nikasema hiyo inawezekana kweli? Akasema nikiongea naye anakubali, maana wenyewe kwenye grupu lao wako wawili. Sasa sijajua madereva wao wanaowatumia wako wangapi, lakini mimi najua wako wawili. Mwenzie amejenga Chanika, alafu yeye amepanga tu nyumba nzima. Nikamwambia basi hebu jaribu kuongea naye, labda anaweza akakubali tukaungana. Akasema sawa. Nikawa nimekubali kabisa sasa nifanye hiyo hiyo kazi. Akawa ameongea, basi baadaye akawa ameongea na yule dogo mwanae. Siku moja nikaenda pale akaniambia bana, nimeongea naye, subiri nimpigie simu aje mje mzungumze naye. Alikuwa kijana kadogo, kembamba kembamba kadogo tu, nafikiri alikuwa na miaka akazidi 20. Alafu kalikuwa kenyewe kwanza kalikuwa kanamiliki Lava 4 pamoja na Karina, kalikuwa na magari mawili. Basi baadaye kale akapigia simu, akampigia simu yule mwanae. Baadaye nikaona Lava 4 inakuja pale, alafu ni zile Lava 4 short chases, yani za milango miwili tu. Uko vizuri? Nikamwambia niko vizuri. Kaniambia, kakaanza kuniambia sasa jinsi wanavyopigaga hayo madili ya kuiba, ya kuuza ya kuiba magari. Kaniambia utaweza kuona, una maana wewe utakuwa, sisi ndio tutakuwa tunakupa ramani. Kwani hapa Dar es Salaam ni mwenyeji? Nikamwambia hamna, mimi Dar es Salaam sio mwenyeji. Sasa itabidi tu tuwe tunatembea wote, tunapiga hayo madili, alafu utapata uzoefu humo humo, kwa sababu kama sio mwenyeji unaweza ukatuchomesha. Nikamwambia sawa, sababu babangu amekuombea, hamna shida. Akasema kuna gari tuko tunaifuatilia, kwa hiyo nitakujulisha, nipe namba ya simu. Nikampa.
Pata pale.
Baadaye nikafikiria, nikasema naweza nikaenda huko, alafu nikaenda tu nikakamatwa na kukamatwa, ikawa balaa. Bora tu hapa Dar es Salaam mimi pamenishinda, bora niondoke, niachane na hizo mambo zote. Sikumwambia yule baba yake wala kwamba nimeahirisha hilo swala. Akaniambia kwamba kuna gari tunaifuatilia, hiyo gari ni gari ya mtu fulani, kuna mtu ameshatuambia tu anataka gari aina hiyo, kwa hiyo tunaifuatilia. Sasa hiyo ndio itakuwa kazi yako ya kwanza. Nikamwambia sawa, nitakujulisha mambo akishakuwa vizuri. Sawa, nikawa nimempa namba yangu ya simu. Nikafikiria, nikaona hapana, naweza nikaenda nikafanya hili tukio tu nikakamatwa, alafu tena nikapata balaa, bora niache tu. Basi nikaahirisha, nikawa nimeahirisha kwa rohoni kwangu, lakini pale sikuambia. Kesho yake nikaenda nyumbani kule kwangu nikalala, asubuhi nikaamka, nikafikiria, nikaona hapa bora tu niondoke Dar es Salaam, hapa pamenishinda. Lakini nikawa nasikia rafiki yangu mmoja alikuwa Tanga, tukawa tunapiga naye story sana kwenye simu, lakini sasa ile namba yake nikawa nimeshazipoteza kutokana na zile misukosuko ambazo nilikuwa nimepitia. Nikasema au nije niende Tanga nikapaangalie kule. Basi leo ikaniambia nenda Tanga, nenda tu Tanga ba. Sasa Tanga naenda, japo hela nilikuwa nimebakisha kidogo sana kama 30,000 tu. Nikamwambia yule mama mwenye nyumba, mimi nauza hivi vitu vyangu vya ndani. Akaniambia unaviuza? Nikasema eh. Shilingi ngapi vyote? Unajua yale masofa nilikuwa nimenunua 350,000 kila moja. Kwa hiyo yale masofa yote nilikuwa nimenunua 700,000. Ilikuwa ni zile leza. Yale masofa yanakuwa yametengenezwa kama ya special. Nienda kununua kabisa kwa yule mzee alikuwa ana duka la kuuza furniture. Na godoro ile nilikuwa nimenunua, godoro lenyewe nilikuwa nimenunua 200,000 kwa la 5 kwa 6. Basi nikamwambia naviuza mimi vitu vyote. Unaviuza shilingi ngapi? Nikamwambia nipe tu 500,000. 500,000 ni hela kubwa hiyo. Nikamwambia hivi vitu nimevinunua vya gharama kubwa. Angalia risiti. Akawa ameangalia akasema basi unaviuza kwa nini? Nikamwambia nataka niende huko nyumbani kuna matatizo. Kwa hiyo nimeona hapa ni fai hapa. Kodi, nikamwambia kodi hiyo mimi nitaacha tu. Nitaachana nayo hiyo. Kama unayo unaweza ukanirudishia. Akasema kodi sina, nimeshatumia pesa. Nikamwambia basi hiyo kodi mimi nitakuachia. Sasa siku moja yule mama akaniambia sawa, ngoja nifikirie. Siku moja TV yake ikawa inamsumbua. Mle ndani nilikuwa na kiflati hivi, akaniita. We Msukuma, alikuwa anapenda kuniita Msukuma. We Msukuma njoo, si uniambia we ni fundi, hii TV inanisumbua. Basi nikaikagua ile TV, nikagundua kwamba ile TV ina vumbi tu, ndo maana ile TV ilikuwa na sehemu ya CD hapo hapo kwa pembeni, nikagundua imepigwa sana vumbi, ndo maana haitaki kusoma CD. Nikaifungua, nikaisafisha, nikaweka CD ikasoma. Akasema Kumbe wewe ni fundi sasa, si ukae tu hapo unatengeneza vitu. Nikamwambia hamna, mimi hapa akili yangu bado haijakaa vizuri, ngoja tu kutokana na matatizo ambayo nimekutana nayo bado akili yangu haijakaa vizuri, ngoja niendelee huko mbele ya safari. Kwa akili yangu inaniambia niondoke hapa, wewe nitafutie tu mteja niuze hivi vitu. Basi yule mama akawa ameenda kule shuleni, kuna walimu akawa ameongea nao. Kuna mwalimu mmoja akawa amekuja hiyo siku, akapaki gari yake pembeni kwa sababu gari zilikuwa hazifiki pale. Akaja, alikuwa na hali, akaja pale akaniambia vile vitu anayeuza ndo huyo. Akaniambia ndo huyo twende tukavione. Basi akaingia mle ndani kwangu akaangalia yale masofa akayapenda sana, pamoja na godoro. Akasema hii godoro ninunue tu, ingawa ninayo lakini ninunue tu. Kwa hiyo nataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi vyote nataka 500,000. Akakataa, akaniambia mimi nakupa 300,000. Nikamwambia hamna, ingawa na shida. Tukavutana vutana mpaka 400,000. Nikamwambia niongezee 50,000, akakataa. Nikasema niviuze tu hiyo 400,000. Basi yule mwalimu akaniambia kesho nitakuletea pesa. Nikasema haya. Kweli kesho yake yule mwalimu akaja akanipa pesa, kama amenipa pale 400,000. Alivyonipa ile 400,000 nikampa zile risiti na vile vitu. Nikamwambia sasa nilikuwa naomba tu nilalepo leo alafu kesho naondoka. Akasema hamna, hivi haya masofa ni wewe nitafute gani ya bebe, lakini godoro wewe lalia alafu kesho utaliacha kwa huyu mama. Si unaondoka kesho? Nikamwambia ndio. Haya basi mimi akachukua yale akaleta gari. Ile vigari vilikuwa vinakaa mbali kidogo na pale. Kwa hiyo vinapaki mbali na pale kwa sababu pale ilikuwa gari hazifiki, barabara ilikuwa ni mbovu. Kakapaki gari pembeni, wakaja vijana wakabeba yale masofa akapeleka kwenye gari, wakawa wameondoka. Mimi nikalala. Asubuhi ilivyofika, sasa usiku nilipolala mazingira kule nilikuwa ni kama mbugani mbugani, mvua ilikuwa inanyesha. Kuna hao wadudu hao wanawaita tandu hawa, madudu yamekaa kama vile nge. Usiku huo sasa yule mdudu akawa ameniuma maeneo. Kumbe pale nimeweka shuka langu, kumbe yule wadudu ameshatembea, ameenda yani ameingia kwenye ile shuka. Sasa mimi nilipofika tu ule usiku siku kungunta wala shuka wala nini, nikafika tu nikajifunika nikalala. Nilivyolala yule mdudu akawa ameniuma kwenye paja hapa kwa pembeni ya paja. Akaniuma. Alivyoniuma nikasikia maumivu makali sana, nikatoa lile shuka kumtafuta sikumuona. Sasa nani ile sumu nadhani paja langu likaanza kubadilika. Nikaanza kuona linakuwa jeusi na afu linakakamaa ule usiku sasa. Sasa bahati nzuri mimi huwaga napenda sana kulala na maji. Nikawa nakunywa tu maji, nakunywa maji. Wewe kaniambia wewe kunywa maji. Muda huo sasa nani paja yangu imebadilika imekuwa jeusi. Kuna ile sehemu ambayo nimeuma pameanza kubadilika, panakuwa peusi kama vile panasambaa, ule weusi unasambaa sasa. Nikawa nakunywa maji, nakunywa tu maji. Macho sasa yakawa yanafumba, macho yanataka kufumba. Yaani macho yakiwa yanataka kufumba najizuia kufumba macho. Kwa sababu nilisikia kwamba ule mdudu akikuuma huwezi kupona. Kwa hiyo nikawa najizuia kufumba macho ili nisifumbe macho. Macho na yanataka kufumba nazuia, nakunywa tu maji, nakunywa maji, nakunywa maji. Hivyo hivyo kuna najizuia kufumba macho. Kweli ile hali ikaanza kupungua, ikaanza kupungua. Nikawa hivyo nakunywa maji najizuia kufumba macho. Nakunywa maji najizuia kufumba macho. Ile hali ikapungua sasa ya kufumba macho. Nikawa sasa naweza yaani ile hali ya kufumba macho ikawa inaisha. Nikanywa maji, nikanywa maji mpaka nikamaliza ile chupa lita 1.5. Basi nikachukua tena, nilikuwa na machupa mawili, lingine lilikuwa liko nusu. Nikaanza kunywa tena lile la nusu, nikaanza kunywa ile la nusu. Baadaye nikaanza kuona ile hali pale kwenye paja panaanza kurudia kawaida, panaanza kuwa kawaida. Hali ikatulia, maumivu yakapungua. Basi nikajua kumbe maji ni tiba. Nikawa nakunywa tu maji. Kwa mpaka ile nusu na yenyewe nikaimaliza, maji yakawa yameisha. Nikatulia, nikaamka, nikaenda nikawa nimesimama tu sasa, sikulala tena. Nikawa nimesimama namtafuta yule mdudu, nikanyanyua godoro lakini sikumuona. Basi kulivyokucha asubuhi, baadaye nikawa nimepata nimepitia nikalala, hali ile ikatulia, nikalala. Asubuhi kulivyokucha nikaamka, nikachukua begi langu nikaenda kwa yule mama. Siku hiyo alikuwa hajaenda kazini, alikuwa anaenda, aliniambia anaenda mchana. Kwa hiyo nikaenda kwa yule mama kule, nikapandisha pale kwa yule mama kwa sababu alikuwa anakaa, mimi nilikuwa nimepanga kwa chini, yeye nyumba yake ilikuwa juu kama kwa juu hivi. Kwa hiyo nilikuwa ni jirani, nikaenda mpaka pale kwake. Nikamwambia Msukuma vipi? Nikamwambia ndo nataka niondoke mimi, lakini jana niliumwa na mdudu humo wale tandu. Uliumwa na tandu? Hakuamini, akasema hamna, wewe hujaumwa na tandu. Yaani tandu akikuuma wewe huwezi kupona. Nikamsimulia ilivyokuwa. Akasema aisee, pole. Nikamwambia asante. Kwa hiyo ndo naenda? Nikamwambia yeye ndo naenda, godoro limo mle, mimi naondoka. Basi yule mama akaniaga pale vizuri. Nikaondoka, nikaenda nikapanda gari za kwenda stendi, nikaenda Ubungo, nikakuta mabasi pale ya kwenda Tanga, nikawa nimekata tiketi ya kwenda Tanga. Nikaondoka mpaka Tanga. Nilipofika nikafika sehemu panaitwa Muheza, nikashuka hapo Muheza, nikatafuta gesti, nikawa nimepata gesti, nikalala. Nilipolala asubuhi nikaamka, ile gesti walikuwa wanatoa asubuhi chai, maana nilipia kama 20,000 hivi. Walikuwa na asubuhi tu ukiamka unakuta pale nje kuna unakuta pale yani ukishaamka tu ukitoka nje unakutana na mdada anakuambia kaka, shuka pale chini unywe chai. Basi nikashuka chini pale nikanywa chai, nilipokunywa chai nikaondoka. Nikaenda nikamwambia nataka kwenda Tanga mjini. Akaniambia panda daladala hapo zinaenda Tanga mjini. Kweli nikatoka pale nje nikakuta kuna daladala zinapita, nikapanda nikaenda mpaka Tanga mjini. Nilipofika mjini nikaanza kutembea sasa kutafuta Kitu gani cha kufanya. Kweli nilizunguka pale ule mji, yani hata sikufurahia kwa sababu kwanza nilikuwa siko vizuri, kwa hiyo nilikuwa nikifikiria mali zangu na yani kila kitu nakiona kibaya. Basi nikaenda sehemu nikamkuta jamaa anashona shona viatu, nikakaa pale nikawa napiga naye story, nikamwambia hivi hapa Tanga vipi, unapaonaje? Kumbe yule jamaa naye ni wakuja tu, amekuja pale hana hata muda mrefu. Akaniambia bwana, hapa Tanga yani watu wa hapa ni wabinafsi sana, wana vitu vyao yani wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Mimi mwenyewe hapa nimekuja na nataka niondoke. Sehemu nzuri hapa ni Mombasa. Ukienda Mombasa kule mambo yanaweza yakawa mazuri. Mombasa tena. Nikakaa pale kwenye ile benchi na yule jamaa tunapiga piga story. Baadaye leo ikaniambia rudi tu kule lodge. Nikapanda gari tena nikarudi mpaka kule Muheza. Nikafikia pale pale guest. Umerudi? Nikamwambia nimesharudi. Basi nikakaa pale. Nilikaa pale kama siku tatu pale lodge. Nafikiria sasa pale ni siku moja nikatoka nikawa nazunguka pale Muheza naangalia kitu gani cha kufanya naweza nikafanya. Kwa kweli sikuwa na kitu chochote, na maana nilikuwa nikiwa natembea nakumbuka vitu vyangu. Nikiona hata duka linalofanana na langu basi roho inaniuma. Nikiona imepita gari kama yangu basi nikawa na mazingira hayo sasa. Kichwa changu kawa ndio kinazidi kuvurugika. Nikamwambia wale wahudumu, mimi naondoka. Unaenda wapi? Nikamwambia hivi nikifuata nikipanda nikienda hivi Arusha hapa ni mbali. Wakaniambia Arusha ni mbali mpaka upite Moshi ndio unaenda unafika Arusha. Nikamwambia mimi naenda Arusha. Akaniambia basi sawa. Nikaenda nikakata tiketi nikaenda stendi. Akaniambia panda gari zinaenda kuna sehemu panaitwa Kange, pale ndio stendi. Nikapanda nikaenda mpaka Kange stendi, nikakuta magari yanayoenda Arusha. Nikakata tiketi nikapanda gari. Nikakata tiketi ya kwenda Arusha. Nikapanda gari. Kumbe sasa sikujua kama ukikata tiketi ya kwenda Arusha lazima upite Moshi. Nikaondoka, nikapanda gari, safari ikaanza mpaka Moshi. Tukafika Moshi, hapa ni Moshi. Moshi wa Moshi. Nikaona ngoja nishuke Moshi nipaangalie. Nauli yangu ilikuwa inaishia Arusha, lakini nikaamua nikashuka pale pale Moshi. Shuka Moshi pale nikatafuta bodaboda nikamwambia nipeleke kwenye lodge ya bei kidogo simple. Sawa, kanipeleka guest nikalipia 10,000 kwa pembeni kidogo ile guest ya pale mjini. Kalipa 10,000, nikamchukua namba yule bodaboda. Nikamwambia kesho nitakuita, nataka uje unitembeze tembeze. Hamna shida. Kanipa namba yake. Basi ile wakati nipo kule Dar es Salaam nilivyopanga kuondoka ili nisije nikawasiliana tena na wale jamaa wale wezi wa magari, ilibidi nibadilishe tena line, nikasajili line nyingine ile ambayo nilikuwa nimewapa namba nikaitupa. Nikawa nimesajili line nyingine, hapo nilikuwa tu sijapazungumzia. Maana nilivyoamua kwamba nisiendelee na ile biashara ya wizi wa magari, nikaona ni bora nibadilishe line kwa sababu hao jamaa wanaweza wakanitafuta. Ndio nikawa nimebadilisha line. Kwa hiyo nikachukua namba ya yule bodaboda, asubuhi yake nikampigia, nilivyoamka nikampigia, akaja akaanza kunitembeza sasa pale Moshi. Baridi yani mazingira pale ni magumu, baridi sana. Basi akawa ananitembeza pale mjini, akanitembeza pembeni pembeni, naangalia tu mazingira, nikamwambia hivi kuna sehemu gani hapa kuna mafundi fundi wa kutengeneza TV? Akaniambia wapo. Basi akaanza kunitembeza, akanipeleka mpaka kwa mafundi, nikawa naangalia mazingira yao. Unajua mafundi kama wanapata kazi, ukiangalia tu mazingira yao utajua mafundi wanapata kazi, wanaingiza pesa. Nikaangalia nikaona mafundi hawa wana njaa. Nikamwambiaje, sawa, nirudisha. Akanirudisha pale lodge. Kesho yake asubuhi nikaenda nikakata tiketi ya Arusha. Nikapanda gari tena nikaja mpaka Arusha. Nilipofika Arusha nikashuka, nikatafuta tena loji, nikaenda nikalipia loji, nikakaa, nikachukua hivyo hivyo bodaboda nipeleke loji, akanipeleka loji, nikachukua namba yake tena. Nikamwambia kesho nataka uje unitembeze, akasema hamna shida. Si nina hela hapo, yani nachezea tu sasa pesa zile 400,000 nilizouza vitu. Nilivyoshuka pale kesho yake nikampigia tena yule bodaboda, akaja akaanza naye kunitembeza. Nikafika sehemu nikakutana na fundi, nikamwambia nipeleke sehemu ambayo kuna mafundi wanatengeneza tengeneza vitu ma TV, akanipeleka, nikaongea na yule fundi, akaniambia bana, una mdhamini? Nikamwambia mimi sina mdhamini. Yule bodaboda akaulizwa, wewe bodaboda huyu unamjua? Akasema hamna, huyu simjui. Akasema lakini sisi mafundi watu tupani. Akasema sawa, sasa wewe utakuja kesho tuongee zaidi. Nikamwambia haya. Basi nikamwambia yule bodaboda tutafute chumba. Akaniambia bana, chumba cha kupanga hapa Arusha huwezi kupata kama huna mdhamini, mpaka uwe na mtu ambaye anakufahamu. Nikasema sasa chumba nitapateje hapa? Basi nikawa mimi maisha yangu nakaa guest, nikitoka pale guest na natembea tembea tu narudi pale lodge, natembea tembea tu pale mjini ili nisipotee. Basi asubuhi nilikaa pale kama wiki nzima pale pale Arusha. Siku ya iliyofuata nikaa natembea tembea tu mwenyewe, natembea tembea huku napangalia pale guest nisipaache mbali. Baadaye narudi tena. Baadaye nikawa natembea hivyo, mwisho nikaanza kuwa nazoea yale mazingira ya ile mitaa. Siku moja nikatoka nikasema niende nikatafute chai.
Nikatoka nikatembea tembea nikafika mjini. Mimi nilikuwa napenda sana kupata chakula kwenye hoteli hizi nzuri nzuri. Basi nikaona hoteli nzuri nikaingia mle. Sasa nikaona watu hawanijali. Nikatoka nje. Sasa mimi waga nikifika sehemu kama nataka kula afu nikaona hata mtu hajaja kunisikiliza naondoka. Kakaa pale nikaona hata hajaja kunisikiliza nikaondoka, nikatoka nje. Nikamkuta kuna mama anauza vitumbua na chai anapika pale pale kwenye kavaranda. Nikamwambia mama nipe chai hapo. Akanipa chai na vitumbua viwili. Nilivyomaliza kunywa chai nikampa 5,000. Akanirudishia 3,500. Nikamwambia mama, kwa hapa kila kitu ni 500 500. Akaniambia hapa ni Arusha, kila kitu ni 500 500. Nikamwambia du, wana vitumbua hivyo, vitumbua vilikuwa vidogo vidogo tu 500. Hapa kila kitu bei juu. Nikamwambia kumbe nilikuwa nimeingia humo hotelini, si ningeacha hata 10,000. Akasema 10,000 humo ungeacha hata 15. Nikasema kumbe Mungu alikuwa ameniokoa. Basi nikarudi zangu loji, nikakaa, nikawa natafakari. Baadaye akili kaniambia hamna, hapa bana hapafai, hapa bora uende zako Mwanza. Mwanza kule kwanza unaweza ukapata hata wenyeji kule ni nyumbani. Basi nikafikiria, nikasema ngoja niende Mwanza. Kesho yake nikaenda stendi, nikakata tiketi ya kwenda Mwanza. Kuna magari haya kipindi hicho kulikuwa na magari ya Mohamed Trans haya. Ilikuwa linatoka na ile gari ilikuwa inatoka Tanga. Kabla subiria kuna gari ya Mohamed inatoka Tanga. Sawa, kweli gari ikafika pale nikapanda, safari ya kuja nani kutoka Arusha kuja Mwanza ikaanza. Tulitembea tukafika mpaka Shinyanga usiku. Tulipofika Shinyanga usiku ikabidi gari ilale pale sababu haiwezi tena kuendelea. Tulifika Shinyanga kama saa 6 hivi naelekea saa 7 usiku. Basi tukalala pale, mimi nikalala tu kwenye gari, nikawa natembea tembea tu pale Shinyanga, natembea tembea. Ilipofika asubuhi tukaondoka tukaja mpaka Mwanza. Nilipofika Mwanza nikaenda Igoma. Fika Mwanza nikashuka, nikachukua daladala nikaenda Igoma. Kwa sababu hapo Igoma nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa anaishi maeneo ya Igoma hapo. Lakini nilienda kama mara mbili, kwa hiyo nikawa sipakumbuki ni sehemu gani. Ila nakumbuka ilikuwa ni stendi ya Magwa. Nilishuka stendi ya hapo Igoma kuna stendi inaitwa ya Magu, yani Magu mwisho alikuwa anapaita hivyo. Basi nilipofika pale nikashuka, nikaanza kuangalia mazingira ya pale nilipokuwa na aliponipeleka yule rafiki yangu. Kila nikipaangalia na nikitembea na pakosa. Kila nikitembea na pakosa. Ikabidi nitafute tu chumba pale. Utafuta chumba pale nikawa nimelala. Nikawa nimelala pale guest. Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa kuna rafiki yangu mwingine, yani nikawa nikikaa sehemu nafikiria marafiki zangu wengine wako wapi ambao wanaweza wakanipa tena ramani ya kupata maisha. Yule rafiki yangu mwingine ambaye nilikuwa naye, yeye alishaga filisika, hana kitu. Kwa hata sikuwa tena namfikiria. Nikawa nafikiria marafiki zangu wengine, marafiki gani ambao wanaweza wakanipa ramani tena mimi za kuweza kupata pesa. Basi nikafikiria, nikakumbuka kuna sehemu panaitwa Katoro, kuna rafiki yangu yuko pale anatengeneza tengeneza sofa. Ngoja nije niende. Nikakaa pale Mwanza tena kama siku tatu hivi. Yaani nikaenda nikakata tiketi Buzuruga ya kwenda Katoro. Kweli nikapata gari nikaenda mpaka Katoro, nikashuka pale Katoro, nikaanza kutembea tembea, nikatafuta loji, pata loji nikawa nimelala. Ile loji ilikuwa nikatafuta ya bei nafuu kabisa, nilikuwa nalipa 5,000. Basi nikalipa 5,000, ilikuwa guest bado mpya inajengwa jengwa, ilikuwa bado majengo mengine hayajaisha. Basi nikalala pale siku ya kwanza. Sasa hiyo chumba nilichokuwa nalala kilikuwa ni karibu na mhudumu. Yule mhudumu akawa analiza sana simu usiku, inanipigia kelele. Yaani ile sauti ya simu tu ikiingia kichwani, yani inanivurugia kichwa kabisa. Nikamwambia yule mhudumu, samahani, hivi unaweza kunihamisha humu? Akasema kwa nini? Nikamwambia yani sitaki kabisa kelele, yani sitaki kelele kabisa ya aina yoyote. Akaniambia basi ila kule kuna nikamwambia hilo jengo la huko vyumba hamna. Akasema vipo na vitanda vipo, lakini bado kuna harufu ya rangi, imepakwa rangi tu juzi juzi. Nikamwambia nipeleke huko huko, si hamna watu eh. Akanipeleka sasa kule, nikawa nalala sasa kwenye hiyo nyumba mpya, yani ni kimya kabisa, yani kwa sitaki kelele. Sasa yule dada alikuwa na bwana wake ambaye anakuja pale wanalala naye usiku. Yule bwana wake alikuwa muongeaji sana, akasema, akamwambia kuna mteja yupo kule, maana nilikaa pale kama siku tatu hivi, nikawa napiga piga story na yule dada. Kuna mteja yuko mle anaonekana ana matatizo yule, wewe unaenda unapiga naye story au unamchukua unatembea tembea naye. Basi yule jamaa akaja siku moja akaniambia vipi bana, nikamwambia safi. Akaanza kunipigisha story pale. Mimi nikamwambia bana, mimi natafuta hapa kazi, nataka nione nafanya ufundi hapa. Akaniambia kama ni ufundi twende tuanze kutembea humu kwenye maduka. Kwenye maduka kuna vitu vibovu, kwa hiyo tutembee humu tu tunawarekebishia rekebishia, unaweza ukapata hela. Kumbe ni fundi. Nikamwambia eh. Basi akanichukua tukaanza kutembea mle kwenye maduka, tunaulizia, wewe una vitu vibovu hapo? Mtu anasema eh navyo, au mwingine anasema sina. Tukatembea tembea tukafika maduka kama mawili, akasema mje kesho. Basi nikasema hapa Katoro hapa patanifaa. Basi nimekaa kaa pale, kesho yake nikamwambia jamaa basi Akanipeleka yule jamaa akaniambia mimi na geto langu lakini wasilaliko kabisa. Kwa sababu mimi nalala tu kwa mwanamke wangu. Basi tukaenda pale kwenye geto lake, kweli nikakuta ana chumba na sebule kina vitu lakini huwa halali mle. Akaniambia au unaweza ukaja ukawa unakaa hapa uepushe gharama za kule guest. Nikamwambia haina shida ila ngoja tu nikae kwanza kule. Akaniambia sawa, kama nikipahitaji hapa nitakwambia. Akaniambia haya. Siku moja tunatembea tembea nikawa nimemuona yule rafiki yangu sasa sehemu anatengeneza masofa, nikamuona yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nampeleleza. Nikaenda naye akashangaa. Basi tukapiga story pale, akaniambia tajiri vipi, kwa sababu kule tulipokuwa nilipokuwa naishi kama nilikuwa tajiri. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua mimi bado ni tajiri vile vile. Nikamwambia mimi nishakuisha ndugu yangu, nishakongoloka na hapa nimekuja kwa ajili ya kutafuta wewe unionyeshe ramani. Akaniambia hapa hamna ramani, labda uje nikufundishe kugonga masofa. Basi nikamwambia I say. Akaniambia wewe unatembea tembea humo kwenye maduka unatengeneza tengeneza utapata tu pesa. Kwa kweli mtu unapoishiwa pesa kuanza maisha huwa ni kazi sana. Hasa ukiwa unaona vile vitu ambavyo ulikuwa ukimiliki unaviona mbele ya macho yako. Kwa kweli ni mateso. Kichwa changu bado kikawa kiko sawa kwa kweli. Nikawa na hivyo hivyo nakomaa, najitahidi, napambana ili niweze kuonekana kama mtu ambaye sina matatizo. Basi nimehangaika hangaika, nimehangaika hangaika. Nikaona tena pale Katoro hapa nifai. Sasa siku moja nikasema nilikuwa na namba yule bosi wangu yule wa Runzewe ambaye nilikuwa namuuzia duka, namba yake nilikuwa nayo kichwani. Nikasema ngoja leo nimpigie nimsalimie. Nikawa nimempigia simu. Kumpigia simu akafurahi sana, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Katoro. Akaniambia unafanya nini hapo Katoro? Nikamwambia nipo tu. Si ulikuwa kama wewe? Nikamwambia bana nilipata matatizo. Akaniambia njoo bana huku, njoo huku tuje tuongee. Njoo uje unitembelee. Basi nikamwambia nitakuja tu. Basi akawa ananipigia simu, anakuwa ananiita niende kule. Na mimi nikawa namkwepa kwepa. Kila akiniita niende kule nikawa namkwepa kwepa hivyo hivyo. Na siku moja sasa nikasema kwa kuwa hapa Katoro hapaeleweki, kazi hamna za hela, ngoja niende. Basi nikawa nimeondoka, nikapanda gari nikaenda tena mpaka nikarudi tena kule kule Runzewe ambako nilipotokea zamani. Nilipofika pale bosi wangu yule wa zamani akafurahi. Basi nikamsimulia mkasa wangu, akasikitika sana, akaniambia sasa cha kufanya wewe hapa bado una jina, kwa hiyo wewe kuta tu unafanya kazi zako hizo za ufundi, utapata tu mafanikio, mimi naamini. Basi nikawa naenda nakaa pale dukani tunapiga piga story hivyo hivyo, nakaa pale dukani tunapiga piga story. Basi nikawa ikabidi maisha yangu sasa tena yaanzie upya pale, kwa sababu nikawa sina kitu cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi niendelee tu pale kufanya ufundi kama nilivyokuwa zamani, na sikuwa na kitu kingine tena cha kufanya, nikawa nimeishia hapo na mpaka sasa hivi bado naishi hilo hilo eneo. Basi mimi nikawa maisha yangu yakawa yameanza tena hapo upya. Kwa hiyo simulizi yangu inaishia hapo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nimejifunza vitu vingi kupitia hayo, lakini unajua kwenye maisha mtu unaweza ukawa unapitia vitu, kuna wengine pia wanapitia kama hivyo na wakawa wanajua jinsi ya kujitatua kwenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nije nisimulie hapa simulizi yangu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanahitaji labda kunishauri au kushauriana na mimi kwa mambo tofauti tofauti, nawakaribisha, sababu mimi nipo na bado naendelea kupambana kutafuta maisha mengine ya mafanikio. Kama kuna mtu anaweza akanishauri kitu labda au akahitaji kitu chochote kuniuliza au kujifunza kutoka kwangu, anaweza akanipigia simu. Namba yangu ni 0653 24 04 94. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni.